Septemba 12, karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV. Tutazame vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo vimeandika nini kunako siku hii ya leo. Mimi ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris na leo hii tuna magazeti mawili, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani pamoja na gazeti la Sport Extra Jumanne. Morris, uko vizuri?
Sasa niko vizuri, mambo yanakwenda safi.
Mambo yanakwendaje? Ni jambo jema na bila shaka tuanze kutazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya michezo, na tukianza na Sport Extra, tujuze huko kuna nini?
Sports Extra Jumanne hii ya leo ni kwamba kuna habari mbili kubwa.
Ndio.
Habari ya kwanza ni Simba sasa wanasema kwamba sasa mtafurahi, waifuata Power Dynamo kininja.
Alhamisi ndo wanakuwa pipa eh?
Wanaifuata Power Dynamo kininja,
Kininja. Wanaifuataje?
watajua wenyewe.
Watajua wenyewe.
Bana Elmereki wamekwisha. Nabi ampa nondo Gamondi.
Ila mimi na wasiwasi.
Kwa nini?
Na wasiwasi na hii mechi.
Kwambaje unataka kusema?
Ukiangalia maandalizi ya nje ya uwanja, nikimaanisha mashabiki wanaokwenda kule, tambo zilizopo, kujiamini kulikopitiliza.
Kwani wewe uiamini Yanga?
Tusubiri. Sasa siamini, lakini wakati mwingine pia unatakiwa umheshimu na mpinzani.
Kwani kuna sehemu wameshawahi kusema kwamba mpinzani wao ni mdogo?
Kusema sio lazima mtu aseme mpinzani wake ni mdogo, ila kwa the way tu anapoendelea kuzungumza unaona kabisa huyu na El Merreikh alivyo ugenini wakijiamini.
Waliozungumza si mashabiki.
Hapana, akizungumza Ally Kamwe amezungumzia klabu, umenielewa?
Waliozungumza ni mashabiki. Ally Kamwe kazi yake ni nini?
Ni kuisemea klabu.
Basi anasimama kwa niaba ya wale mashabiki wanaoishabikia ile klabu.
Tuendelee na Sport Extra. Ally Kamwe sio afisa habari wa mashabiki, ni afisa habari wa klabu ya Yanga.
Hawezi kuja mbele ya kamera akasema jamani hawa watu nini.
Bwana Kasim, tuendelee na wana Sport Extra, tuendelee.
Jamani, Nabi huyo huyo anasema kucheza makundi ni swala la muda tu.
Kucheza makundi ni swala la muda, tusubiri tuone.
Na game inayofuata ni El Merreikh dhidi ya Yanga Septemba 16. Maxi Gamondi waanza na tuzo Yanga.
Ndio.
Jana zilitoka tuzo za TFF zile za mwezi Agosti, mwezi uliopita, za mchezaji bora na kocha bora.
Zile za mwezi ndio. Ndio.
Gamondi amechukua tuzo ya kocha bora akimshinda Robertinho.
Ndio.
Tumeona saizi maji kama yanataka kuanza kujitenga hivi.
Maji anaanza kujitenga vipi sasa?
Na jana Ally Kamwe alisema kwamba kuanzia sasa hivi mpaka msimu unaisha ni kwamba shirikisho waanze kumention kabisa hii tuzo ni ya Pacome, hii tuzo ni Maxi, hii tuzo ni nani hivyo.
Ndio.
Yaani mpaka msimu unaisha.
Mpaka msimu unaisha.
Lakini kuna habari inasema Pacome asukwa kuwamaliza Waarabu. Lakini kuna habari hapa ambayo jana kuna sehemu nilipitia maandiko fulani hivi inamhusu kiungo mpya Simba ajiondoa mapema kikosini.
Ni nani huyo? Kramo ambaye ameumia tena?
Kramo bwana, kwa taarifa za ndani ni kwamba yupo kwenye mazungumzo na klabu yake ya Simba kurudi nyumbani kwao.
Luis, umeanza chokochoko. Taarifa zilizopo ni kwamba Kramo ameumia.
Taarifa za ndani ndio nakupa sasa, za ndani hizo
Kurudi kwao ama sasa wewe kurudi kwao ama kuomba ruhusa ya kwenda kutibiwa.
nakupa sasa za ndani ni kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo na kiungo wao Mohamed Costi
Anataka kuvunja mkataba? Tusubiri tuone. Aubin Kramo kaumia tena, kumbuka.
kurudi nyumbani kwao.
Kaumia tena.
Swali ni kwamba Tanzania hatuna hospitali,
Nadhani nikamate gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa ya mbele iko namna hii, na habari kubwa hapa imeandika Yanga kama Ulaya, tajiri afanya surprise kubwa kambini da, Sure Boy ashangaa, hatari kweli kweli. Na kwenye picha hapa naona aina ya mazoezi ambayo wanafanya sasa hivi Young Africans ni sawa na mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya Karim Benzema, wanavaa vifaa fulani hivi.
alafu bado una mashaka na Yanga.
Mimi sijakwambia kama nina mashaka na Yanga.
Kwa nini unasema una wasiwasi na hiyo mechi?
Na wasiwasi kwa tambo zinazoendelea.
Si za mashabiki tu.
Ni mazoezi. Mimi sijazungumzia ndani ya uwanja. Mimi sio kocha. Mimi sijasema ndani ya uwanja, nimezungumzia nje ya uwanja.
Ngoja nikuulize swali,
Mimi nimezungumzia nje ya uwanja. Usiniulize swali la nje la ndani ya uwanja.
una doubt yoyote dakika 90 za Yanga?
Mimi nimekwambia sina doubt. Mimi shida yangu iko nje ya uwanja.
Mashaka yako ni nini?
Mashaka yangu yako nje ya uwanja.
Na gari zaidi ya 30 zime.
Tofautisha ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hapo najua umenielewa. Lakini issue ya Aziz Ki iko hivi, ni ile ya kukwama nchini Morocco, mabao yake 4 msimu huu. Tusubiri tuone kile ambacho kimejiri huko, lakini wametuwekea hapa na ratiba. Mechi ijayo ni El Merreikh na Yanga Jumamosi Septemba 16. Saido aacha msala kwa Phiri na Luis. Na hapa wametuwekea mechi ijayo Dynamos na Simba.
Hivi Saido mbona yupo kimya sana? Shida ni nini?
Sio shida ni nini? Kwani Saido ushazoea ni mtu mwongeaji sana? Ushawahi kumuona Saido anazungumza na vyombo vya habari mara kwa mara?
Hatujamzoea hivyo Saido.
Au wewe kwani ulimzoea vipi Saido?
Mimi nimemzoea Saido ni kutokea kila siku kwenye magazeti.
Anazungumza yeye ama magazeti ndio yanamwandika?
Saido afanya hichi, Saido afanya kile.
Kwani wewe tokea wiki iliyopita magazeti yalikuwa yanamwandika nani? Uliona jina la Saido? Ni Kramo, Luis, Robertinho.
Luis na Kramo anarudi kwao.
Sasa Saido yupo, na angekuwa mechi imechezwa hajafunga tungeweza kuuliza Saido yuko wapi. Lakini habari nyingine hapa nikimalizia ni turudi site, kuna makocha hapa wamewekwa wale wa ligi kuu ya England. Tunamuona yuko Pep Guardiola, lakini pia yuko Ten Hag, yuko Pochettino, yuko Klopp, lakini pia Mikel Arteta hapo wameandika baada ya kipigo dhidi ya Arsenal, Erik ten Hag anafanya nini? Tusubiri tuone, tunarudi kwenye ligi yetu pendwa baada ya michezo ile ya kufuzu, ile ratiba ya michezo ya kufuzu Euro kumalizika. Mbeya City yaanza mikwara, Ken Gold yalia na safu ya kiungo.
Mbeya City bwana wanawaburuza huko Championship.
Wameanza kwa ushindi mnono kweli kweli.
Hatari. Bwana Sports Extra tukigeuza huku nyuma linaonekana kama muonekano huu hapa. Mount arejea kuivaa Bayern.
Mount Bayern, mechi ya kwanza kabisa.
Arejea kuivaa Bayern. Hivi alienda wapi huyu?
Mechi ya kwanza kabisa ya Manchester United ya UEFA Champions League wanakwenda kucheza na Bayern Munich. Kwa hiyo Mason Mount atakuwepo.
Alikwenda wapi?
Alikwenda wapi wapi?
Wewe shabiki wa Man U unataka unijibu hili swali. Alienda wapi huyu?
Mason Mount ni mchezaji wa Manchester United.
Amerejea kutoka wapi?
Amerejea, tunafahamu walikuwepo na nili, walikuwa mapumziko ya mechi za kupisha mechi za Euro.
Kwa hiyo
Kwa hiyo amerudi tayari kuanza mazoezi.
kwa nini anawekwa Mason Mount arejea kuivaa Bayern na sio
Sasa hiyo tukasome ndani, mwambie mtazamaji akasome ndani ili ajue. Sasa ukiniuliza mimi sio muhariri.
Bwana boss wa shirikisho la soka nchini Hispania achia ngazi.
Amebana ameachia.
Amebana ameachia.
Amebana ameachia.
Kwa siku hii ya leo kwenye gazeti la Sports Extra katika medani za kimataifa huku nyuma ni hayo tu.
Ni hayo. Mimi nikitazama Mwanaspoti kurasa ya huku nyuma imetawala Manchester United ambako Bundi analia.
Yes. Wapi?
Namuona hapa Ten Hag na wachezaji wake wakina Rashford, wakina Bruno, lakini sasa wamiliki wenyewe familia ya Glazer wamesheheni hapa. Lakini tunajua walisema Manchester United haiuzwi.
Hivi nani ushawahi kukaa kijijini?
Mimi nimekaa ndio.
Ukisikia bundi amezengea zengea kwenye nyumba ya jirani,
Tunajua kuna msiba ama kuna kitu kibaya kinakuja. Sasa hapa Bundi analia. Ukiangalia matokeo dhaifu hali. Ukitazama mambo mengine kila kitu dhaifu hali.
au Glazer anataka Glazer ndio hivyo tena.
Wamiliki wa klabu wamesema hawauzi klabu.
Oho.
Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
Kwa sasa hapo
Ukiangalia pia usajili wamefanya sajili kubwa zaidi kwa pesa nyingi, sajili za hazilipi. Bundi analia. Bado tumemaliza kuna siku hii ya leo, tusubiri tuone, lakini jambo kubwa ni wewe mtazamaji kwenda kujipatia gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra ili uweze kusoma kiundani ni vitu gani vimeandikwa na uweze kupata madini kwa uzuri kabisa.
ngoja tuone.
Mimi ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakutakia siku njema, tukutane tena hapo kesho kutazama mengine mengi ya kimichezo ambayo yameandikwa katika magazeti.